Hivi mtazamaji wa Riche Media, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, naizungumzia LM, chaneli kubwa Tanzania. Of course, my name is MC Kibunda. Karibu tena, tuko live hapa leo, tuko na msanii wa Bongo Movie. Tutaweza kupiga naye story moja mbili tatu. So usiondoke mbele ya screen yako, endelea kubaki hapo, yani stay on. Haya bwana, kama nilivyokuambia leo niko na msanii wa Bongo Movie. Tuko hapa kupiga story moja mbili tatu ili tuendelee kusongesha gurudumu letu la sanaa mkoa wa Rukwa. Naitwa MC Kibunda. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Safi safi. Wewe ni msanii eh?
Yeah,
Umevaa kisanii na kofia inaitwa sport.
kawaida mtu yeyote anavaa hivi.
Ni hatari baba. Bwana, kwa majina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Nicas Sizo.
Okay. Nicas Sizo. Nicas Sizo, unafanya sanaa ya aina gani?
Mi nafanya kazi sanaa ya maigizo. Nashughulisha na masuala ya filamu.
Filamu. Filamu ya mwisho kufanya wewe ilikuwa ni inaitwaje?
Filamu ya mwisho kufanya inaitwa No Love Again ambayo jana ndo nimeipandisha YouTube.
Mm. Okay. Mapokezi unayonaje kwa mashabiki?
Tunamshukuru Mungu, mapokezi ni mazuri.
Okay.
Unajua kuna watu wanafanya kazi lakini unakuta hazitembei, lakini tunamshukuru Mungu kidogo zinakimbia.
Okay. Za kwenu zinakimbia. Kwa sasa labda YouTube tuna wafuasi wangapi?
Wafuasi YouTube nadhani kila mtu aingie tu aone, sitaki kuliongelea sana.
Wow, ingia aone. Haya bwana. Tukiachana na kazi za sanaa bwana Nicas, kuna shughuli nyingine anafanya tofauti na sanaa?
Yeah. Kuna shughuli nafanya. Cha kwanza mimi ni mkulima.
Okay.
Nashughulisha na kilimo, japo si kikubwa sana, kawaida. Kingine nashughulisha na masuala ya uuzaji wa filamu za ndani za nje, ndio shughuli zangu.
Okay. Okay. Haya, Nicas ametoka wapi? Labda utuelezee kwa ufupi sasa ili watazamaji wapate kujua Nicas ni mtu gani, amepitia kitu gani mpaka anakuwa mwigizaji wa Bongo Movie. Tuambie ni vitu gani ambavyo labda umevipitia hapa katikati mpaka unakuwa mwigizaji wa Bongo Movie.
Cha kwanza historia ni ndefu sana mpaka nikaitwa Sizo hapa nilipofikia hapa.
Okay.
Nilikuwa na passion ya kuimba kipindi cha nyuma.
Okay.
Nakumbuka mimi sijazaliwa hapa mjini, japo wazazi wangu wenyewe ni wa hapa hapa mjini, lakini kwa bahati mbaya mama na baba hawakuelewana, mimi nikaenda kuzaliwa kijijini.
Okay. Okay. Okay.
Nimezaliwa kule, nimesomea kule, lakini baada ya kuwa nimejitambua ndo nikaja hapa mjini.
Okay.
Wakati natoka huku kuja hapa mjini, nilikuwa napenda sana kuimba. Nakumbuka mara ya kwanza nimekuja hapa, nilikuwa sielewi masuala ya studio za humu, nilikuwa nikisikia tu sijui redioni tunajua watu wanaenda kurekodi nyimbo huko.
Okay.
Na mara ya kwanza nakumbuka nimefika hapa, nimeenda Ndingala.
Okay.
Nimeenda Ndingala pale kwamba mimi nataka kurekodi ngoma. Nikapokelewa na mdada mmoja anaitwa Emma Popo pamoja na nani? Huyu Lusilalita na Emma Popo.
Okay.
Ndio watu ambao nilipokea pale wakaniuliza uliza kwamba vipi labda una ushawahi kwenda kwenye studio za mtaani? Nikamwambia hapana.
Lakini kwa muda huo hapo wakati unafika sasa unataka kuanza harakati, mapokezi labda wewe ulionaje?
Mapokezi yalikuwa ni magumu tofauti na sasa hivi, kwa sababu mpaka leo umenipigia simu ukaja kufanya interview na mimi, hizi kuna kitu kimeongezeka tofauti na kipindi cha nyuma.
Okay. Okay. Wow.
Yeah.
Kitu gani hicho sasa tuambie?
Ni kazi.
Lakini kwa sasa okay.
Leo hii Sizo nikisimama kama Sizo utaniona hapa kwenye interview, lakini bado utaingia utazikuta kazi zangu nyingi. Kwa hiyo naweza nikaongea kitu hapa lakini bado ukaingia kuziangalia kazi zangu ukasanifu, yani ukalinganisha nilichokiongea hapa na vinavyofanyika.
Ukalinganisha ukiongea, okay. Bila shaka wazazi wako wote wapo, si ndio?
Hapana, kwa bahati mbaya sina wazazi wangu wote.
Au pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Utaratibu upi ambao upo kwa sasa hivi mtu akitaka labda Kuwa mwigizaji wa Bongo Movie. Wewe umesema kwamba unahusika na masoko ya uuzaji wa movie kwa hapa Rukwa. Kama mtu labda ana movie yake anataka kuuza, ni utaratibu upi ambao anataka kufuata?
Labda tutakuwa hukunielewa vizuri kwenye ile swali, kwenye ile jibu.
Okay. Okay. Ndio tuweke sawa sasa.
Mimi nauza movie ambazo labda madj wametafsiri na hizi movie ambazo labda mtu mwenyewe bwana, naomba unisambazie
Oh, yes. Oh. Unakuwa kama ambassador.
kitu kama hicho.
Sawa. Haya. Labda utuambie sasa kwa ulipofikia hapa. Na umeshakuwa mkomavu, mzoefu. Waswahili wanasema umeshakuwa mzoefu. Kwa sanaa ya mkoa wa Rukwa ipo inasonga mbele. Lakini ni utaratibu gani ambao ungeona labda utumike ili wasanii wa mkoa huu waweze kufika mbali? Ni kitu gani ambacho labda kizingatiwe hapa katikati?
Unajua mimi huwa ni muumini sana wa kufanya kazi, na sio sanaa tu, ila kwa kitu chochote unachojishughulisha nacho, usipofanya kazi huwezi ukafanikiwa.
Okay.
Kwa hiyo cha kwanza ni kufanya kazi.
Okay.
Unaona? Bongo Flava Bongo Movie wenzangu, inatakiwa tufanye kazi, tusio wasanii wa midomo. Unajua kwenye mkoa huu wa Rukwa tumekuwa tunafanya kazi, yani tunafanya kazi za ombaomba.
Okay.
Yaani tumekuwa wasanii ombaomba.
Vibakuli vingi sana.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nasema wasanii ombaomba, unajua sanaa ni pana, na inapoongelea pana hauwezi ukafanya kazi moja tu kwamba mimi tayari mimi kazi moja imenifanyaje, imenifikisha mbali, imenipa mafanikio. Hapana. Wasanii wengi tunafanya kazi kwa lengo la kumfuata kiongozi fulani labda akusapoti,
Fulani. Akusupport.
lakini bado unakuta yani wewe leo unaingia kwenye game, akili zako zote unazipeleka kwa viongozi kwamba eti nifanye kazi niende nikamuombe kiongozi anisapoti. Unaona? Unakuta sometimes unafanya kazi, kazi yenyewe unajipiga piga kazi za laki.
Okay.
Kazi ya laki unataka ukazindue, alafu unayemchukua ni mkuu wa mkoa. Why?
Why?
Kazi ya laki.
Kwa nini?
Na hiyo yote inakuja ni kwa sababu ya nini? Kichwani mwetu tumeweka sana kuomba.
Kuomba omba.
Fanya kazi. Unapokuwa unafanya kazi, kazi nzuri mimi naamini. Na hata kama sio kazi nzuri, unajua ninapoongelea kazi nzuri, ninaongelea kwenye masuala ya uandishi, performance.
Okay. Okay.
Leo hii naweza nikachukua simu tu ndogo hii. Naweza nikachukua hii simu nikajirekodi. Story ikawa nzuri, performance ikawa nzuri. Ikakosa kitu kitakachokosa ni quality. Mtu tu akiona atasema hapana, hapa kuna kitu.
Yes.
Japo vifaa ndo hamna, lakini hapa kuna nini? Kuna kitu. Kwa mimi ninachowaomba wasanii wenzangu wa Bongo Movie mkoa wa Rukwa, tuache zile zana za kutengeneza kazi kwa ajili ya kwenda kuomba, isipokuwa tufanye kazi kwa malengo ya kujiinua sisi wenyewe.
Ah. Ah.
Unajua, unapokuwa nina kazi zangu 60, 30, 20, 15, 10, alafu ndo kazi yangu ya 16 nampata kiongozi, hata mwenyewe akiona kuna kitu kweli huyu mtu amepambana mpaka amefika hapa, ndo amekuja kuomba kitu kwangu, wacha nimsupport.
Okay. Ina maana wasanii wa Bongo Movie waliokuwa wengi wanaombaomba ndo wanafanya kazi.
Yes, baadhi wanaomba, yaani wanafanya sanaa za kuomba. Sasa hizo sanaa hazitakiwi, tutashindwa kufika mbali, ila tukitaka tufike mbali inabidi tufanye sanaa za kama wakulima.
Kuombaomba. Haitakiwi. Tunaombe.
Wakulima yeye haendi kwa mkuu wa mkoa kwamba mimi naomba unipe 10,000 nikanunue jembe. Hamna.
Okay.
Msanii mkulima yeye anafanyaje? Anajipiga piga, anaenda kununua jembe, anaenda kulima.
Wow. Okay.
Yeah.
Haya bwana. Unawaambia kitu gani hawa ambao wanaomba omba ndo wanafanya kazi?
Waache.
Waache kabisa. Asante sana.
Wafuatilie sanaa ya sasa hivi nataka nini, masoko yako wapi, wafanye kitu gani ili kazi ziendelee kufanyaje.
Okay.
Songa mbele.
Haya bwana, shukrani sana.
Asante.